Lakini niseme mpende Mungu sana. Haleluya. Naomba usome hapo halafu ili tuendelee.
Luka 10 mstari wa 25 mpaka 37 nasema, natazama mwanasheria mmoja alisimama amjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele?
Ndio.
Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Wasomaje? Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Akamwambia, umejibu vyema, fanya hivi nawe utaishi. Naye akitaka kujidai haki alimuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakimwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu, kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando. Na Mlawi vivyo hivyo alipofika pale akamwona akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomwona alimhurumia. Akakaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2, akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu, na chochote utakachogharimiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. Waonaje wewe katika hao watatu? Ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliangukia kati ya wanyang'anyi? Akasema, ni huyo aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Habari za mtu mmoja ambaye Yesu alikuwa ameweka mfano, lakini pana mtu wa kwanza aliyesababisha Yesu aongee na aweke mfano huu. Huyo mtu tunasoma kwamba ni mwanasheria mmoja ambaye baada ya Yesu kutoka kufundisha, kumbe anamwangalia na kumsikiliza. Lakini kwa kuwa alikuwa ni mtu ambaye ni mwanasheria, sheria zote za Torati zipo kwenye kichwa chake, anafahamu, na moyoni mwake mnaonekana kama hamkuwa vizuri, mlikuwa kama na dhihaka fulani na dharau. Wakati Yesu anafundisha, kati ya watu ambao walimsumbua ni wanasheria, Mafarisayo na Masadukayo. Kwa hiyo na walimu walimsumbua Yesu sana, kwa sababu waliona kama Yesu ameleta kitu cha tofauti. Maana wao walisimama kwenye misingi ya sheria, na sehemu nyingine anawakemea kama Mafarisayo, anasema ni wanafiki. Wao wanasafisha vikombe vyao nje, lakini ndani mna uchafu. Wanapamba makaburi nje, kaburi limepambwa zuri, utafikiri na ndani liko hivyo, lakini ndani ni mifupa, mmechoka na wadudu. Kwa hiyo walionekana kama wanajionyesha sana nje, na wakiwa wamejibandika vibali fulani usoni pao, kwamba hata unapomuona unasema na huyo Farisayo, huyo mwanasheria, nyamazeni, anapita. Kwa hiyo walisimama kutetea sheria kweli kweli, lakini walioenda mbali zaidi walikuwa Masadukayo.
Wao Masadukayo ndio walikuwa mbali, hawakufuata zingine. Wengine hawa ziliongezeka sheria zikafika mpaka kama 613. Lakini Masadukayo walifuata tu zile amri, yani sheria, vitabu vya Musa vitano basi, hawakutaka kuendelea zaidi. Ukiendelea hapo umewakosea. Siku moja nitakuja nieleze habari za Mafarisayo, Masadukayo na kila watu kwenye imani zao. Lakini leo mwanasheria huyu kumbe anamsikiliza Yesu anavyofundisha, anavyoeleza watu, anavyowaambia, na tudharau tule walitokuwa nato. Kumbe anamuenjoy. Baadaye amemwendea kwa yani kutaka ajue anafahamu vipi, anajua vipi. Akasema, mwalimu, mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Kumbuka huyu ni mwanasheria, anaizijua sheria na anaelewa. Anachokitafuta hapo ni kwamba Yesu ajibu tofauti, Wayahudi wamshambulie. Hakuwa na nia nyingine nzuri. Nifanye nini? Na Yesu kwa kuwa ni Mungu, anachunguza ndani ya mtu kuna nini, alafu anampa jibu kulingana na kile alichonacho ndani, ili kumaanisha kwamba anamjua kama nani. Maana yake ni kwamba alipomwambia umesoma Torati, haleluya, kwamba maana yake wewe ni mwanasheria, unaniuliza mimi Torati umeisoma? Akasema Torati, Torati, nimesoma. Ehe. Akaanza kutiririka pale, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Haleluya. Kichwa cha somo kinasema mpende sana Mungu. Kuna wakati wanasema hivi, madereva na kauli yao moja, anasema kwa sababu Abasi yuko hapa, anaweza kapita mahali ana roho nzuri, lakini kuna mtu amegongwa pale, anatamani kumuokoa, lakini utashangaa amepita. Sio kwamba hamuhurumii yule mtu, anamuhurumia, isipokuwa anaogopa kesi mahakamani. Wewe sio wewe uliyemgonga, wewe ni wewe unaonekana ulimgonga. Kwa hiyo kesi inaweza kwenda mahakamani mpaka wajue sio wewe, wamesha tafiti sana na kuuliza na kuchunguza sana. Sasa utakuta wanapita. Kwa hiyo inawezekana kuhani akasema hii kesi inaweza ikawa ya kwangu, akapita kando. Akaja naye Mlawi akapita, tata nakuta yuko pale, hey, pana mtu hapa. Hii ni kesi, wanasema ni msala. Umsala nikimgusa hapa. Alafu niwaambie kitu kingine kwa kuwa naongea hapa. Ukikuta sehemu yoyote ina tatizo, hata kama kuna mtu anakuambia nimebomolewa nyumba yangu, njoo uangalie, usiende haraka haraka kuangalia ili kufuli, unashangaa lile kufuli. Simama kwa mbali, angalia lile kufuli. Nakufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamewekwa ndani pasipo kujua, kwa sababu zinachukuliwa zile fingerprint, si ndio? Wanacheki nani alimshika, wanakuta ni Teresia alimshika, njoo, ni wewe ndio tunaona Shika pale mara ya mwisho. Haleluya. Unakamatwa na kuwekwa ndani, kumbe sio wewe. Kwa hiyo hata kama kuna mtu ametokea hivyo, pata msaada haraka wa wahusika kuliko ukamshika ni huyu hapa. Tayari wakienda kupiga zile fingerprints wanakuta kuna mikono yako ipo pale, unaonekana. Lakini ni hivyo tu. Kuna kitu nataka kufundisha hapo kielewe. Lakini kilichotokea kizuri, hakukuwa na kitu kama hicho. Wala yule aliyopita kando akaja Msamaria, akaweka mfano. Msamaria anaitwa Msamaria mwema. Bwana Yesu asifiwe. Wakati anapita akamuona yule mtu. Alipomuona akamtibu kwanza kwa huduma ya kwanza, akafunga majeraha yake, Biblia inasema. Halafu akampeleka kwenye nyumba ya wageni. Maana yake akampeleka kwenye sheria, akaona hapa. Akampeleka kwenye nyumba ya wageni. Alipompeleka pale akasema, wewe muhusika, naomba unitibie mtu huyu atibiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Akatoa gharama na akasema, naondoka mimi, nikirudi nitakupatia gharama zote utakazokuwa umemhudumia. Ni Msamaria mwema. Akasema, ni yupi aliyefanya vizuri? Mwanasheria akasema, ni yule aliyemsaidia. Haleluya. Huyo ndiye Msamaria, yani ndio mtu mzuri aliyefanya. Na ndio maana nimesema, nikimaanisha tuchukue kichwa cha habari kinachosema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Ukimpenda Mungu kwa moyo wako wote, kwa akili zako, kwa roho yako, Mungu atakusaidia namna ya kufanya. Haleluya. Msamaria ni nani? Tunasikia mara nyingi Msamaria, Msamaria. Msamaria ni watu wa aina gani? Wasamaria ni watu wa aina gani? Na sisi tunajua kama Msamaria ni yule anayemhurumia mtu, ni sahihi. Haleluya. Haleluya. Yule aliye na roho ya Mungu ndani, ya rehema, ya huruma ni Msamaria. Lakini hawa Wasamaria Israeli walitoka wapi? Kwa nini waitwe Wasamaria katikati ya Israeli? Ngoja nikueleze kidogo kwa ufupi. Bwana Yesu asifiwe. Wasamaria ni watu waliotoka Samaria. Amen. Wakati huo, na mara nyingi huwa nasema hivi, Israeli wakati imegawanyika, tunajua wafalme waliopita, si ndio? Si tunaona kwanza kabla ya wafalme alikuwa Musa, akawa Yoshua, si ndio? Baada ya hapo wakawa waamuzi, si ndio? Baada ya waamuzi walipoona kila anayekuwepo kama mwamuzi kwao akiondoka wanarudi kwenye matatizo, wakasema tunataka mfalme atakayetuongoza. Ndio mara ya kwanza wanaanza kumpata Sauli. Haleluya. Baada ya kumpata Sauli, tunakumbuka Sauli alipoburunda akafuata Daudi, si ndio? Baada ya Daudi akafuata nani? Suleiman. Haleluya. Baada ya Suleimani ni nani? Hapo ndipo tunapokwama. Akaja anaitwa Yeroboamu. Haleluya. Sasa huyo alipokuwa amesimama, ndio pale tunaposema aliamua maamuzi fulani kama kijana ambayo yalienda vibaya.
Wakati huo mfalme aliyepita alikuwa amepita kwa kuwaminya sana, kuwapa mizigo sana wana wa Israeli. Baada ya kuwakandamiza sana, walifikiri kwamba alipokufa huyu mfalme, amesimama huyu kijana atatutua ile mizigo. Sasa yule kijana akapata ushauri kwa vijana wenzake, sasa jamani, kulikuwa na moja mbili, wazee wanataka niwapunguzie kongwa. Vijana wakasema wasikutanie, ongeza kongwa kubwa zaidi. Baada ya kuongeza kongwa, wale wazee wakaamua kupasuka. Ndio kukawa na Israeli ambako kunaitwa Yuda na Israeli kwenyewe. Nataka kuna kitu nikueleze hapo alafu niendelee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili wapate Wasamaria. Haleluya.
Amen.
Baada ya hapo walipokuwa wamegawanyika, lile taifa, kukawa na taifa la kusini ambalo ni la Yuda, lakini kukawa na taifa la kaskazini ambalo walijiita Waisraeli kama hivi. Sasa wale wa kaskazini wakatekwa na Waashuru, likawepo jeshi la Waashuru ambalo liliteka mataifa yote, likateka yote, likaingia mpaka Israeli kaskazini, likateka wale mataifa 10 yaliyopo kule juu kaskazini. Ndipo wale wa Ashuru wakahamisha mji mkuu kutoka kwao, wakahamisha hapa Israeli, wakaweka, wakahamishia Samaria. Bwana Yesu asifiwe. Walipohamishia Samaria, mahali hapa walikaa wa mataifa mbalimbali, wale waliotekwa sehemu mbalimbali, na Wayahudi pia walikuwepo mahali hapo. Amen. Najua kwa kina bibi naweza vitu nani kidogo, lakini tutaendelea mbele tunakoenda. Bwana Yesu asifiwe. Walipokuwa wamejenga ule mji kama mji mkuu, ndipo walipotokea uzao tofauti tofauti wa mataifa. Wengine wakazana wa Israeli na Wayahudi, wakazaliwa maafkasti. Haleluya. Wakatokea wakawa wanaishi hapo. Sasa Israeli hawakupatana, kumbuka wakati huo, na wa mataifa. Ndio naelekea huko sasa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Hawakupatana na wa mataifa. Walichokifanya ni kuwachukia sana wa mataifa. Wakawachukia sana wa mataifa wale walio upande, waliozaliwa Samaria, waliopo pale Wayahudi hawakuwapenda. Kwa hiyo wa mataifa wowote, Wayahudi walihisi Mungu kama sio wa kwao, ila Mungu ni wa Wayahudi peke yao. Kwa hiyo waliwatenga sana. Waliona kama wanaingiza mila tofauti ambazo katika Israeli hazipo, waliwachukia. Kwa hiyo walisema huyu ni Msamaria. Utengano ulitokea hapo, kukatokea Waisraeli kuwachukia sana watu wanaotoka wapi? Samaria. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ndipo tunapoanzia kwamba huyu Msamaria mmoja, Wayahudi wote ambao wanasema Mungu yuko kwao walipita kando, lakini huyu Msamaria ndiye aliyejitosa kumchukua yule mtu na kwenda kumtibu. Haleluya.
Amen.
Wokovu ukatokea kwa Msamaria. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu alipokuja alilijua jambo hili.
Na ndio maana wakati fulani baada ya kuona Wasamaria wanatengwa, alienda kwa mwanamke Msamaria akitaka kuunganisha kwamba wote wote wanatakiwa wawe na Mungu wa kweli mmoja, sio Msamaria wala sio Myahudi. Na ndio maana Biblia inaeleza kwamba kwa Myahudi kwanza, Yerusalemu mpaka kwa Myunani kwanza, haleluya. Alafu inakuja kwa nani? Kwa Wayahudi, yani inakuja mpaka kwa mataifa wote. Ilikuwa ndio kazi ya Yesu kutaka kumchukua kila mtu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu Msamaria mmoja ambaye Yesu alimwendea, alishangaa hata yeye kwamba inakuwaje uje kuomba maji kwangu? Huyo ni mwanamke mwingine Msamaria. Yesu ameenda kwake, kumaanisha Yesu anawataka Wasamaria wa sasa kila mmoja katika jina la Yesu. Haleluya. Yesu anawataka watu walio na Mungu ndani, wanaompenda Mungu ndani kwenye maisha yao. Ndio Mungu anawataka hao. Mungu haangalii kabila au mtu wa aina gani. Ukiangalia mpaka sasa utakuta kabila na kabila zinadharauliana. Ilikuwa hapo nyuma Mnyakyusa na Msafwa, yaani kama watu walikuwa hawaelewani, wanadharauliana kiasi fulani. Mnyakyusa alikuwa na dharau fulani hivi za ajabu ajabu, kumdharau nani? Alikuwa na katabia kamoja, anasema Msafwa mchafu. Kwa kuliingia kama na tabaka. Ukitaka kuenda kuoa Msafwa, wanakuambia unaoa kabila gani? Naoa Msafwa. Kwa hiyo wakawa kama na kaubaguzi. Na zipo nchi ambazo kama Kenya kulikuwa na mapigano makubwa kwa sababu ya kubaguana. Mungu anamtaka kila mmoja. Haleluya. Mungu anaingia kwa kila mmoja ambaye moyo wake uko tayari kumtumikia. Na Mungu ana uwezo wa kufanya miujiza ya kila namna kwa mtu yeyote ambaye Yesu yuko ndani yake, ana uwezo wa kumtumia.
Hallelujah.
Yesu ni Msamaria. Kwa nini nasema hivyo? Wakati anaongea na yule mwanamke, yule mwanamke akasema, kwani na wewe ni Msamaria? Haleluya. Kwa nini hata mimi umekuja kwangu? Mtu aliyedharaulika Yesu anaingia kwake akiwa amemkubali. Mtu aliyekataliwa Yesu anaingia kwake.
Amen.
Ana uwezo wa kubadilisha maisha ya kila mtu.
Amen.
Akaya change, yakabadilika, yakawa tofauti, akawa mtu wa tofauti. Madam Yesu yuko ndani yake, haangalii mtu. Yesu anawataka wote.
Amen.
Msamaria ni nani? Ni mwenye huruma, ni mwenye upendo. Na nataka kukuambia ile nyumba ya wageni maana yake ni kanisani. Ibada, nyumba ya ibada, ile nyumba aliyompeleka ya wageni ni mahali pa kanisani ambapo panatakiwa mtu yeyote akimbilie na apone. Kwa hiyo hapa ni mahali ambapo kila mtu anatakiwa aweke moyo wake kuwa wazi.
Amen.
Aondoe tabia mbalimbali, asafishwe, aziache, awe salama. Hapa ni mahali pa uponyaji.
Amen.
Hapa ni mahali pa kuziacha tabia ambazo ziko tofauti, ni hapa.
Amen.
Kwa hiyo kama neno la Mungu linapita, kumbuka ndiye Yesu anayepitisha kwako ili kuondoa tabia zozote ambazo ziko tofauti na Mungu. Ndio maana tumesema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Mtu anayempenda Mungu kwa moyo wake wote hana tabia za ajabu.
Amen.
Haleluya. Na wala hana tabia mbovu. Hawezi kurudi ibadani bila sababu. Maana moyoni mwake kwanza ni Mungu kuliko biashara.
Amen.
Moyoni mwake kwanza ni Mungu. Haleluya.
Amen.
Ukitaka kumuona Mungu, kuna mambo lazima uyaache ili uwe Msamaria mwema.
Amen.
Wewe ndio una uwezo wa kufungua wengine. Wanaokuwepo wameshindwa wagonjwa, tukilia kanisa tunahesabika kama Wasamaria wema ili wafunguliwe. Kwa sababu hapa ndipo pa uzima. Hapa ndipo panatakiwa watu wapige kelele. Wasamaria wako hapa, na kanisa kila mmoja anatakiwa kuwa Msamaria. Unalazimika ili ukamwone Mungu, lazima Mungu umpende
Hallelujah.
kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote, kwa nguvu yako yote. Maana yake usibakishe. Wewe ni Msamaria. Hebu muulize ndugu yako, ni wewe ni Msamaria? Wewe ni Msamaria mwema? Mbona kama watoto wako wanacheza na wao wengine pale, ukifika muda wa chakula unaita kwa hasira, njoo hapa. Unakuwa kama unataka kumhukumu, kumbe anaenda kula chakula. Mbona unabagua? Mbona umewadharau watoto wa wengine? Wanakuita kumbe chakula. Alafu nasema ni Msamaria. Wewe ni Msamaria? Msamaria yuko hivi, yuko tayari atoe chakula wale wageni. Lakini wewe ni mfichaji, ni Msamaria. Wakati anafundisha mwalimu wa Sunday school kwenye lile swali la kujieleza kwamba je, ni uchoyo? Kuna kauchoyo kamo moyoni mwako. Mwambie Mungu akaondoe leo uwe Msamaria mwema.
Amen.
Jamani, ujio wa Yesu unatisha. Usifikiri atakuja kama Msamaria, safari atakuja kama kali, ambapo mtu yeyote aliye na dosari mioyoni mwake hatamuona Mungu. Ndio maana tumesema hapa ni mahali pa kupona, mahali pa kufunguliwa, mahali pa kurekebishana, mahali pa kuweka tuwe salama, uachane na vitabia vibovu vibovu. Hapa ndipo penye nyumba ya wageni, ambapo pa matibabu, ili utibiwe uwe salama.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na panataka madaktari, panataka watu waliojiweka tayari kwamba mimi naumwa. Nafikiri hata unapoenda hospitali kuna Ugonjwa hata kama jipu liko wapi unaeleza. Si ndio? Si ndio?
Ndio. Kweli.
Huyo ni daktari. Ukimficha utarudi na jipu lako. Na ndio maana kuna watu wengine waliondoka kwa uzembe wao kwa sababu ya kuficha. Wanasema upime vipimo vyote, anapima nusu, vingine sasa hivyo hapana. Usipime hicho. Pima vipimo vyote ili upone, utibiwe, uishi. Kwa hiyo hapa ndio mahali pa kumweleza Mungu shida zako na tabu ulionayo. Pa kuweka wazi, utibiwe, upone, jipu liondoke. Usifiche ugonjwa wowote kwa Mungu. Weka wazi na Mungu akuponya, akusaidie.
Amen.
Tabia zako zote zisafishike ukiwepo hapa na usizirudie tena.
Amen.
Na uwe mtu mwema na mwenye upendo, mwenye roho nzuri, asiye na tabia mbaya, asiye na majibu mabaya, yani asiye na vitu vya kipuuzi. Wangapi wako tayari kuwa Wasamaria wema? Kama atakuja Msamaria mkuu ambaye Waashi walimkataa. Wasamaria si walikataliwa jamani? Ndio mfano huo, Waashi walimkataa Yesu, lakini ndio ulikuwa ukombozi wao. Manake Wayahudi walimkataa, lakini ndio ukombozi wao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Moyo wako uchunguzwe vizuri na ukague. Unarudigi nyumbani huwa haufiki kanisani kwa sababu zipi? Unapenda ile kazi jamaa, tofauti na wale walioajiriwa, hiyo hakuna shida, si ndio? Lakini mtu mwingine hata baadaye hafiki kwa sababu kile kitu alicho nacho ndicho anakipenda kuliko Mungu. Sasa niambie, siku anakuja mwenyewe anakuta umetingwa. Leo hii nasema umpende Mungu kuliko biashara yako.
Amen.
Akija uwe na ujasiri. Sidhani kama utasema sikufika ibadani kwa sababu nilikuwa nataka kumaliza, wateja ndio walikuwa wanakuja, ndio wamenivamia hapa mwishoni mwishoni, walikuwa wamenivamia, ndio maana nimeshindwa. Ni kwa watu waliochoka. Naweza ukawa na miaka mingi ndani ya kanisa, lakini bado kuna hukumu kwenye maisha yako. Zitoe hukumu, ziondoke kwenye maisha yako. Aingie Msamaria kweli kweli. Mpende Mungu kwa moyo wako wote. Pende Mungu kwa roho yako yote. Pende Mungu kwa nguvu zako zote. Pende Mungu kwa akili zako zote. Haleluya. Mabinti, pende Mungu kwa moyo wako wote. Haleluya.
Amen.
Narudia tena, nawapenda mabinti ili wawe na msimamo mkali. Wakisema mahali ambapo hutaki kuchokoza, kachokoze Ikuti pale EAGT. Maana pana mabinti waliookoka wanampenda Mungu wao kweli kweli, hawatishiki kwa jambo lolote. Uwe wewe binti. Binti, hebu mshangilie Mungu kama yeye. Mwingine anasema, wagari we, wagari we, kumkosa huyu. Nasema inafika mahali binti anaolewa na mpagani wa nje. Lakini siku zote alikuwa na Mungu. Anakengeuka, anaolewa na mpagani wa nje. Pende Mungu wako kwa nguvu zako zote. Haleluya.
Binti mpo, Mungu awe pamoja na ninyi, awasaidie. Mnawindwa, lakini muwe washindi. Badala ya wewe kuonekana, mwambie Mungu onekana kwa ajili yako, akusaidie, kwa sababu ratiba za maisha yako yote anazo Mungu. Vile vile vijana wa kiume, pendeni Mungu sana. Kama wanatakiwa vijana wanaompenda Mungu wapatikane mahali hapo. Haleluya. Watu wenye msimamo, wenye Mungu kweli kweli, wanaotisha wapatikane